Mtakuwa mnafahamu kwamba Mheshimiwa Injinia Atashasta Justus Nditiye alipata ajali Jumatano tarehe 10 Februari 2021 eneo la 88 hapa Dodoma na kupelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma ambayo tumezoea kuita General Hospital kwa matibabu ya awali na baadaye akahamishiwa hospitali ya Benjamin Mkapa pia ya hapa hapa Dodoma ambapo amekuwa akiendelea na matibabu. Kwa masikitiko makubwa nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Engineer Atashasta Justus Nditiye amefariki leo Ijumaa tarehe 12 Februari 2021 saa 4 asubuhi hospitalini Benjamin Mkapa alipokuwa akipata matibabu. Kwa mujibu wa kanuni ya 173 ambayo inataka kuahirisha shughuli za bunge kunapotokea kifo cha mbunge wakati bunge likiwa kwenye shughuli zake, sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho Jumamosi tarehe 13 Februari 2021 saa 3 asubuhi ili waheshimiwa wabunge tupate muda wa maombolezo. Taarifa zaidi kuhusu namna tutakavyomwaga mbunge mwenzetu zitatolewa baadaye. Na immediately baada ya hapa, naomba wajumbe wa kamati ya uongozi wote hapa kwenye ukumbi wa Spika nyuma, Speaker's Lounge. Mheshimiwa wabunge, naomba sasa niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Endelee kumwombea mwenzetu, endelee kuombea familia yake, sababu mara nyingi tatizo likitokea unaweza kukuta kuna shida zinaweza kutokea kwenye familia. Wapo pole sana mke wake na watoto wake. Mimi kama rafiki yangu, na nifika hatua kwa kweli hata watoto wetu wamekuwa marafiki kwa maana ya kuweza kutembeleana kwa wakati fulani fulani hapo. Kwa hiyo ni gap kubwa, lakini hakuna namna, unaona hakuna namna.
Ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na kila mtu. Alikuwa mcheshi, alikuwa anapenda sana utani, na kwangu mimi nitakavyomkumbuka kwa sababu ya utani ule wa kijadi wa Wasukuma na watu wa Kigoma. Kwa alikuwa ni mtu ambaye tunataniana sana, lakini kwa kazi alikuwa ni mtu ambaye kila mbunge aliyekuwa na shida yake aliweza kumsikiliza na kuweza kutoa ahadi zile ambazo zingine zilikuwa zinatekelezeka, zingine anakupa moyo ukijua kabisa kwamba hili litafanyika. Lakini kwa sababu ya idara aliyokuwa, wengi walitokea kuwa na ukaribu sana na yeye kwa maana ya mawasiliano, maana alikuwa anasimamia sekta hiyo kama naibu waziri wa mawasiliano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemfanya awe karibu sana na wabunge, na unajua maeneo mengi minara haiko mingi na mawasiliano ni magumu.
Kwanza niseme tu tunamwombea Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi, lakini kikubwa kwa kweli Mheshimiwa Nditiye alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa anapenda ushirikiano na watu, alikuwa anaheshimu watu, na zaidi ya yote mimi tulikuwa kwenye kamati moja ya miundombinu, ni kati ya watu ambao tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Kiukweli tumeumia sana sana. Mwenyezi Mungu ampokee. Tukisema tutasema mengi sana, haiwezekani. Binadamu akishakufa ndio historia yake imefutika.
Mwenzetu mbunge wetu wa jimbo la wapi panaitwa kule nani, Buhambwe, kutoka Kigoma amefariki dunia kwa ajali. Na mimi bahati nzuri nilikuwa Benjamin Mkapa kule, nikaona ile hali yake, tulikuwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anapeleka wageni asubuhi, lakini limetokea tatizo. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, lakini tunawapa pole wananchi wa jimbo la Buhingwe kule kwa msiba mkubwa walioupata.